Na kutengeneza documentary, hata mimi kama mimi nimeweza kufanikiwa kujua vitu mbalimbali vya kihistoria. Nimekuja kujua vitu vilivyoko humu ambavyo ni vya kitalii na utamaduni wa Bagamoyo kwa ujumla. Sasa vitu vya kale ambavyo viliachwa enzi hizo na wakoloni kama majengo mbalimbali na vitu vinginevyo.
Bagamoyo ni mji mzuri, lakini sijajua kama wenyeji wa Bagamoyo wamelitambua hilo. Kwa mimi niliyokuja kwa muda huu mfupi wa siku 20 na ngapi, maana Bagamoyo ni mji mzuri. Kuna hizo malikale, kuna hayo majengo ya kale, kule tukaenda Kaole, kunao kaka wanaotembea wenye rangi nzuri nzuri na wako wengi. Watu wakaribia Bagamoyo, ni mji mzuri, watu wake ni wakarimu. Kuna bahari hapo ya Hindi, watu wanaogelea, wanaenjoy. Ni mji fulani hivi, yani una upekee wake.
Utengenezaji wa makala na wenyewe una ugumu kiasi, sababu una process zake. Ukilinganisha na filamu za kawaida, utengenezaji wa documentary unahitaji ujuzi wa ziada.
Tunaamini tumechukua wazo ambalo kwa kweli linagusa maslahi ya watu wa Bagamoyo. Tunaamini lina message nzuri ambayo tunataka wahusika wapate kuisikia na mjadala upate kuweza kuendelea.
Kazi kubwa ni kwamba kuhakikisha jamii na mamlaka husika zinaweza kuiona documentary hii, kupata mawazo tofauti tofauti ili kuweza kuendeleza utalii wa Bagamoyo. Nafikiri tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Tumetembea kwenye target yetu kwamba kitu tulichohitaji kukifanya ndio tumekifanya. Kazi ni nzuri.